Ayo TV tumefika mpaka highway bandarini Dar es Salaam. Kilichotuleta hapa ni tukio la lori ambalo limepata ajali maeneo haya na kudaiwa kusababisha kifo cha mtu mmoja ambaye ni dereva na mtu mmoja ambaye alikuwa amepewa lifti tu kupona. Tumempata moja ya mashuhuda ambaye ameshuhudia ajali ilivyokuwa, anatusimulia.
Ile gari imetokea huku juu, imetoka inavyosemekana imetoka Malawi Cargo kushusha container ya kopa. Wakati inarudi ilikuwa spidi kidogo. Hasa hapo kulikuwa upande wa pili pale kulikuwa na gari ndogo inatokea juu afu inapaki. Sasa dereva jinsi ya kujiescape ikabidi abane breki. Kubana breki, gari likiwa kwenye spidi, wewe unajua lori afu liko empty, afu pale mteremkoni. Kwa hiyo akaikosa breki na balance yake ya gari. Kwa hiyo kidogo likaja likapanda huku, lilivyopanda huku ili aweze kulicontrol gari lake, kweli kashindikana, ili anakata liende kule, likaenda moja kwa moja tena kule ukutani, likapiga ukuta, container lock likacheza, likasogea mbele kidogo. Watu mara tunasikia kelele, tunakimbilia pale, tunaona dereva mule ndani hawezi kutoka, ila mtu aliyoko upande wa pili ambayo alikuwa ameomba lifti akarushwa, kaa pembeni analia. Kuangalia dereva pale pale, polisi wakajaa, watu wakajaa, ndio wakaja wakatoa. Mpaka sasa hivi ajali zishatoka
Na pale kwao ni watu wawili tu ndio wamepata madhara.
pale, watu wawili tu wampata madhara.
Container lilianguka au lilikuwaje?
Container lifyatuka likaa upande lile hadi chini, lilidondoka kidogo baada ya kuegemea ukuta.
Kudondoka. Kudondoka kidogo. Kwa hiyo madhara ni kwa dereva na mtu aliyepewa na.
Lift tu.
Asante sana bro.
Poa poa.